Tuombe sasa wanafunzi, maana matokeo ya kukosa walimu wa sayansi ni kwa sababu wanafunzi hawataki kusoma sayansi. Ila kama wanafunzi tungependa kusoma sayansi, tungepata walimu sayansi. Darasa liwe na sayansi watoto 16 kama la kwetu, mle tunategemea tupate madaktari, manesi, tupate walimu wa hayo hayo masomo, tupate na watu wengine wa fani mbalimbali. Kwa hiyo tunategemea kwamba wanafunzi wajikite kusoma hayo masomo ili baadaye tuweze kupata wataalamu ambao watatusaidia baadaye. Huenda miaka michache ijayo tusisikie tena kwamba tuna walimu wa upungufu wa masomo ya sayansi kudumu. Maana tangu na mimi nahitimu hapa niliwahi kusikia kwamba shule yetu ina upungufu wa walimu hasa wa sayansi. Na miaka ile na mimi nilikuwa miongoni mwa wanafunzi wachache wa sayansi. Darasa letu tulihitimu wanafunzi 16 tu tuliosoma sayansi kati ya wanafunzi 93. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo ipo. Sasa naweza nisiwe na nafasi ya kuisemea sana kwa sababu hii imekaa kiserikali, lakini naamini afisa elimu kata yupo, atachukua atapeleka mahali ambako inastahili. Lakini pia ni changamoto ambayo imekuwa ni changamoto ya shule nyingi, hasa kwa walimu wetu wa sayansi. Lakini kuna ishu ya fensi pamoja na utoro wa wanafunzi. Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi pamoja na wajumbe wa bodi pamoja na mkuu wetu wa shule, niseme tu kwamba yawezekana nisifanikiwe kuyamaliza yote, lakini kwa kadiri Bwana atakavyoniongoza na kunigusa nitachukua machache ambayo nami nitashiriki kama mdau kutatua. Kwa upande wa madarasa nitachukua machache, nafikiri nitachangia mifuko ya simenti michache ambayo sisemi ni mingapi, lakini michache naanzia miwili na kuendelea. Kwa hiyo naomba niseme, lakini kwa kweli siwezi kuchangia miwili, nitachangia kadhaa.
Na Kishimba. Niwashukuru wazazi kwa uitikio wenu mzuri ambao mmejumuika nasi katika mahafali ya 23 ya vijana wetu. Asanteni sana wazazi. Ndugu mgeni rasmi, ni na kuhakikishia kabisa kabisa kwamba Kishimba ni salama. Kishimba ni salama, imetulia. Tunaye jemadari wetu, naomba mkuu usimame kidogo. Pigeni makofi jemadari yule. Ameikamata shule kweli kweli. Asante mwalimu. Tunayo timu nzima ya Kishimba, timu mahiri, naomba msimame.
Kwa majina naitwa Laurent Benedicto Morianda, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Igomero. Ninayo furaha sana leo kuja kwenye mahafali ya 23 ya shule ya Kishimba Sekondari ambayo iko ndani ya mtaa wangu. Vile vile nimefurahi kwa sababu uongozi wa shule umenitambua kama kiongozi wao. Mimi kwa nafasi hii nipende kushukuru uongozi wa shule pamoja na wahitimu wote ambao leo wamehitimu hapa. Wito wangu kwao, ninawaomba watulie, wasubiri matokeo yao, wafanye vizuri, Mwenyezi Mungu awatangulie, wafanye vizuri na hatimaye wafaulu kwenda kidato cha tano. Itakuwa ni faraja katika shule yangu kutoa wanafunzi wengi. Ninafikiri mwaka huu kama Mungu akuwezesha, kwa juhudi tulikuwa tunazifanya, tutatokomeza zero. Vijana wangu watakuwa wamefanya vizuri kwa sababu wana morali kubwa na wana furaha ya kuwa kwenye mitihani yao, na wamesema wameniahidi kuwa watanifanyia vizuri kwa ajili ya kuniheshimisha mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa Igomero.